Mungu anatupa siku ya leo, na ninashukuru kwa sababu nilikuwa katika masafari mwa hizi siku, nilipita hata katika njia zenye haziko nzuri, lakini nikaona mkono wa Mungu. Na kwa leo sikuwa na wazo kama nitaingilia hapa, nilikuwa na wazo kama hii Pasaka nitaisherekea Rutshuru, lakini haikuwezekana. Na kama haikuwezekana, basi nimejikuta niko hapa, nasema asante. Wandugu wapenzi, nimetaka niseme nini? Basi niseme leo ni Pasaka. Niko naona watu wengi wanasema ni Pasaka. Niseme Pasaka, niseme nini? Niseme Yesu, niseme ufufuko? Oh, nimeshindwa, lakini kuna neno Mungu ambaye amenifunulia. Na ile neno ninataka hata kuisema mbele na siyasoma. Inasema hivi: fanyeni hivi kwa kunikumbuka. Ile neno njo nimependa nizungumuze pamoja na nyinyi. Fanyeni hivi kwa kunikumbuka. Kwa nini Yesu Kristo alilazimisha watu wamkumbuke? Na muje mukora mutya kugira ngo mu Ikifaransa cyo kiravuze ngo faites ceci en souvenir de moi. Faites ceci en souvenir de moi. Naona manake kuna kakitu ukielewa mkifaransa, kama unaelewa Kifaransa mzuri, manake kuna kakitu kenye kanawezi kuacha kutusukuma tunamkumbuka. Asante. Tusome neno la Mungu. Injili ya Mathayo, Injili ilivyoandikwa na Mathayo sura 26 mstari wa 26, 26 mpaka 29. Marko 14 22 25. Luka 22 14 21. Hata mkipenda muandike na Yohana sura 6 52 mpaka 59. Na injili yote ile tunaimaliza. Tusome kwa jina la Yesu. Injili ilivyoandikwa na Mathayo 26 kufika 29 inasema nini? Chapitre 26 verset 26.
Verset 26 inasema hivi. Verset 26.
Mpaka 29.
Na wakati walipokuwa wakikula, Yesu akatoa mkate, akaubariki na kuuvunja, akawapa wanafunzi wake akisema, twaeni mule, huu ni mwili wangu. Akatwaa kikombe akishukuru, akawapa akisema, kunyweni ninyi nyote, kwa maana hii ni damu ya agano iliyomwangika kwa ajili ya wengi kwa ondoleo la dhambi. Lakini ninawaambia ninyi, sitakunywa matunda ya mzabibu tangu sasa hata siku ile nitakapokunywa mapya pamoja nanyi katika ufalme wa Baba yangu. Amen.
Amen. Marko 14 22, tutaendelea 25, tusome kwa jina la Yesu. Walipokuwa wakila, Yesu akachukua mkate, akashukuru, akaumega na kuwapa wanafunzi wake akisema, kuleni, huu ndio mwili wangu. 23. Kisha akachukua kikombe, akashukuru, akawapa wanafunzi wake, wote wakanywa kutoka humo. Akawaambia, hii ndiyo damu yangu ya agano imwagikayo kwa ajili ya wengi. Amina nawaambia, sitakunywa tena uzao wa mzabibu mpaka siku ile nitakapokunywa mpya katika ufalme wa Mungu.
Tunaendelea kusoma Luka, tunaendelea kusoma hii neno la Mungu Luka 22 14 21.
Nasema hivi, saa ilipofika akaketi pamoja na mitume yake 12, akawaambia, kwa hamu kubwa nimetaka kula Pasaka hii pamoja nanyi mbele ya kuteswa kwangu. Kwani ninawaambia ninyi, sitaikala tena kabisa hata itakapotimizwa katika ufalme wa Mungu. Akapokea kikombe, akashukuru, akasema, twaeni hiki mkagawanye katikati yenu, kwani ninawaambia ninyi, tangu sasa sitakunywa matunda ya mzabibu hata ufalme wa mbingu utakapokuja. Amen.
Amen. Haleluya. Tusome Yohana 6:52. Ndipo Wayahudi wakaanza kuhojiana vikali wao kwa wao wakisema, mtu huyu awezaje kutupatia mwili wake tuule? Ni ulizo. Hivyo Yesu akawaambia, amini, amini, amini muamini, mpende msipopenda, nawaambia msipoula mwili wa mwana wa Adamu na kunywa damu yake, hamuna uzima ndani yenu. Mtu yeyote aulaye mwili wangu na kunywa damu yangu anao uzima wa milele, nami nitamfufua siku ya mwisho. Kwa maana mwili wangu ni chakula cha kweli na damu yangu ni kinywaji cha kweli. Yoyote alaye mwili wangu na kunywa damu yangu atakaa ndani yangu, nami nitakaa ndani yake. Kama vile Baba aliye hai alivyonituma mimi, na kama nami ninavyoishi kwa sababu ya Baba, vivyo hivyo anilaye mimi ataishi kwa sababu yangu. Huu ndio mkate ushukao kutoka mbinguni, si kama ule mkate baba zenu waliokula nao wakafa, lakini yeye aulaye mkate huu ataishi milele. Yesu alisema maneno haya alipokuwa akifundisha katika sinagogi huko Kapernaumu. Pokee neno la Bwana.
Amen, amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Nimesema neno la kukumbuka, nadhani tumelisikia katika Injili ya Luka pale neno la kukumbuka. Nadhani kukumbuka katika lugha nyingine, kuna watu ambao ni wajirani yetu wana neno ambayo wanasema ibuka, na ile ibuka watu wengi wanaisikiaga mubaya, lakini kukumbuka haiko mubaya. Sio kuibuka ni nayo. Basi wacha niseme, mchungaji alienda kwa shule, wanakufundisha. Wakati unaenda kwa examen unatumikishaga nini? Sikukumbuka, sikuibuka. Ile yenye waliokufundisha unaikumbuka, unaiweka kwa karatasi. Basi kukumbuka ni mbaya, kuibuka haiko mbaya, kwa sababu kuna watu ambao, kuna mtu mmoja, kuna kukumbuka, mtu anawezi kumkumbuka vizuri au mtu anawezi kumkumbuka vibaya. Mtu anawezi kuwa hangali au anawezi kusafiri kwa eneo ya mbali, lakini kwa mwisho unaanza kumkumbuka. Nasema ninakumbuka fulani. Banakuuliza unamkumbuka sababu ya nini? Sababu ule mama ndio mwenye alikuwa anatuanime kwa makorasi.
Alikuwa anatuanime sana kabisa. Ninamkumbuka. Unawezi kusema fulani ninamkumbuka. Mwingine anakuuliza unamkumbuka namna gani? Sababu yeye alikuwa njo mwenye alikuwa anaiba vitu vyote vyenye vilikuwa vinalala nje. Maanake kama umesahau kitu nje, atakiiba tu. Oh, mimi namkumbuka. Vile alivyo utamkumbuka tu. Unawezi kukumbuka mtu sababu amekupiga kofi. Siku moja utasema mtu anawezi kukuuliza hii kofi ilitoka wapi? Ninakumbuka mtu mmoja alinipiga hapa kofi. Manake kukumbuka, unakumbuka mambo uliyoyaona kwa muda uliopita, lakini inafikia kwa muda ya kufanya nini? Ya kuyakumbuka. Ninamjua bwana mwenye alikuwa anaitwa Semahore. Siku moja kulikuwa kiongozi chef de groupement, ng'ombe zake zilikuwa zinaharibu mimea. Wakati zinaharibu mimea, watu wakati wanafika pale, basi anawaona anasema basi hakuna cha kusema, iko chef. Lakini siku moja hizi ng'ombe zikaingia mtama ya Semahore. Semahore wakati alifika pale akasema mie ninataka shefu afike hapa aone hii mtama yangu. Akasema fungula zile ng'ombe zenye umefungula. Bapolisi bakakuya vikashindikana. Akafunga ng'ombe. Chef de groupement akasema wacha nipite pale niende kuona ile bumbafu yenye imefunga ng'ombe zangu. Wakati alimuona akakamata shefu na kumupiga chini na kumuluma umu mushingo. Batu fimbo wako wanamupiga wanamupiga wanamupiga, lakini mwingine damu hiki inatiririka, alishamuruma kabisa. Wengine wanasema nanimaliza nanimaliza basi. Bo, kwa mwisho wakasema basi utuhurumie basi umuaji. Kwa kumupiga bakaji. Basi wakamfunga wakampeleka kwa mwami, na mwami alikuwa angali, mwami wa Rutshuru Ndeze alikuwa angali. Anamuuliza, wewe kijana, kwa nini ulienda kupiga kiongozi Sultani? Akasema mimi sina ng'ombe, sina shamba, ninalimaga kwa shamba ya kulazima. Kazi yangu ni kulimiana. Niliona kama jina yangu hawataikumbukaka, lakini njoo nikakamata huyu shefu mwenye anaharibishaga mavuno ya watu, ni murume shingo akufe, batu watakuwa wananikumbuka. Aseme mwenye alituponeshaga nisema huyu. Kwa maana nimemuruma. Naona kila mtu anatafutaka nani ukumbusho wake. Kuna mtoto wa Daudi mwenye hakuzalaka, akapanda mti. Wakati aliona hakuzala, akapanda mti, akasema hii mti ndio yenye watakuwa wanafanya nini, wananikumbukia hapo. Haleluya. Kuna jambo ambalo mtu anawezi kufanya na lile jambo watakuwa wanalimkumbukia, lakini kuna watu ambao hawana kumbukumbu. Unaweza kuniuliza Biblia wako katika Nehemia, soma katika Nehemia. Nehemia anasema nyinyi hamuna ruhusa ya kujengea Mungu kwa sababu hamuna kumbukumbu nyinyi, lakini sisi tutakuwa na kumbukumbu kweli. Na mpaka leo tungali tunakumbuka Nehemia kama alijengaga ukuta wa Yerusalemu, si tungali tunamkumbuka? Haleluya! Sasa inabidi mtu afanye kitu ambacho watamkumbuka. Ninaingia kwa Pasaka. Haleluya! Ninaingia kwa Pasaka. Pasaka, kuko Pasaka mbili. Kuna Pasaka ya Agano la Kale na kuna Pasaka ya Agano Jipya. Ile Pasaka ya Agano la Kale ilifanyika wakati wana wa Israeli walitoka Misri kwenda nchi ya Kanani. Sasa ndani wakishafika katika nchi ya ahadi, Walikuwa wanafanya Pasaka kukumbuka. Walikuwa wanakumbuka nini? Wakristo, hawa watu walikuwa wanakumbuka nini? Walikuwa wanakumbuka mateso ya wapi? Ya Misri, kwa sababu Waisraeli waliteswa huko Misri, na sababu ya mateso walikumbuka wababu zao wakawambia, msikose kufanya Pasaka kila wakati yoyote mnaposhiriki, msikose kufanya Pasaka. Na Pasaka hiyo waliifanya kwa tarehe 14 ya mwezi wa Nisani, kwa sababu na ndiyo mwezi ya kwanza kwa kalenda ya Wayahudi. Walifanya hiyo na waliheshimu ile tarehe. Ilipofika walifanya Pasaka. Pasaka yao sijui labda kama kuna vimoja ambavyo labda walikuwa na vitu mingi, lakini tunasema vya maana. Ile Pasaka ilikuwa wawe na kondoo. Haleluya. Na nini? Leo hapa mko na kondoo? Wakristo mko na kondoo? Siulize mchungaji hapana. Niko nauliza nyie, mmetayarisha kondoo? Walikuwa na kondoo, ndio kitu cha kwanza walifanya, walitayarisha. Walitayarisha nini? Kondoo. Na ile kondoo walitayarisha mkate. Mkate isiyokuwa na nini? Na chachu. Niko naona hapa kose kuko mkate. Haleluya. Pia walitayarisha na kinywaji, divai, vin. Walikuwa na vin, divai, divai nziza. Hariyo nasomye zizaga zanditsweho kwinshi, hariyo nasomye ngo yino yo ngo ni divai yo mwijuru. Ko bashaka bamwe barandika. Walikuwa na divai, walikuwa na vin, au kwa en general walikuwa na kinywaji. Hakuna mtu mwenye anawezi kula bila kinywaji. Lazima kuwe nini? Na kinywaji. Kinywaji kilikuwa. Walitayarisha mboga buchungu. Iwacu twebwe tuzita gisoko. Namwe niko muzitaga? Sinzi irucuro rero tujyaga turagira izindi ndimi, ariko irucuro tuzita gisoko ku bantu bazi urwo rurimi. Ilikuwa mboga buchungu, au kuko kwenye wengine wanasema isogi. Isogi nazo ni mboga buchungu. Sasa ninataka kukwambia, nataka kuwauliza wewe, mutakupatie nyama na mboga buchungu? Mboga za huku hazikuwage buchungu. Mboga za huku hazikuwage buchungu, sababu hizi mboga zenye zimetipuka tipuka hazikuwage na buchungu. Mboga za buchungu ni zile zenye kumulima, ile mulima yenye haina nini, haina budongo, zile zenye zinaota pale. Sasa banakupigia zile mboga, banakupigia na nyama ya kondoo, tena kondoo dume na mafuta yake. Sikia kuchanga ile mafuta na mboga buchungu. Eske kweli ni vya utamu kweli? Make ni kautamu na kabuchungu ndani anake. Haleluya. Umugabo umwe witwa Sebuzigo yahuye nanje ndamubwira ati Sebuzigo uzakizwa ryari? Arambwira ngo mu bintu byose byananiye ngo ni ukwizera, ngo kwizera kurakomeye. Vitu yote ninawezi viweza, lakini kuamini ilishakafanya nini? Ishida. Hii mambo yenye tuko mwayo haiko mepesi, kwa sababu inachangana na mazuri na nini na uchungu.
Nayua mwanaume sawa mie kuingia ndani ya harusi, bametia hapa mapombe na nini, wengine wanakamata chupa ya mitingi, mie mimi nakamata maji vraiment au kasoda kafanta kapata hivi, lakini kichupa cha mitingi unaonaga ni chapata. Sasa unakamata kachupa ya soda aka kamoya tu, unaenda unakakunywa. Siku moja niliendaga mkutano ya Bakatolike, nilikuwa na huyo Eveke Ngabo, walikuwa wanakuja kufungula kanisa ya Kabingo ule kiana naijua. Sasa nilipoingia mwa ile mkutano kusikia tule Verao Sepaka ameingia mule, alifurahi sana, naye akatangaza akasema, au watu tunawaalikaga lakini hawafikaki. Lakini ninashangaa huyu anajitoa anafika. Nikasema papa, na nyinyi hamfikaki. Basi njoo tukaikala karibu sana, alikuwa naikala hapa na mimi hapa. Sasa wakaleta pombe, wandugu wa jana. Mufete yao waliletaga pombe. Chupa moja ya $50. Mtu mmoja anaikamata. Wanamwambia uikunywe, ikikushinda hale unaenda nayo utakuwa unakunywa hapo pole pole. Sasa mie kuniuliza utakunywa nini? Nikasema nitakunywa soda. Na yote yenye mapadiri walifanya. Padiri wa Mweso njo mwenye alikuwa anafanya protokoli pale. Leo sijui kama nakuaga wapi. Akaenda kuniletea kesa ya Fanta. Akatia pembeni yangu aseme yako hii. Unaona ile manake iko sa sabotage. Iko sa sabotage, iko sa kukuonea, iko sa kuona kama haustahili manake. Eveka kaniambia, wewe hivi tu ndio yenye unatumiaga. Nikasema ndio. Nikasema kila mtu ana guu yake. Lakini na mimi nikamunasa pale pale. Wakati walileta chakula, bakaleta mayaya zenye kujaa kwa masinia. Bakaleta nani maini ndio kishima. Bakaleta maini pale yenye wamepiga wametia na sosi wakatia pale. Sasa mimi nikakamata nikakata kipande cha mayaya chapata kabisa, nikajikata mzuri nikakitia kusana. Lakini nikaona Eveki anakamata mboga uchungu na bugari ya burezi. Na mimi nikamgeukia nikamwambia, hivi na wewe njoo tena unakulaka. Bwana sifiwe. Ninakwambia kuna uchungu. Kuna uchungu. Nilikuwa na pastor, mie niko mchungaji. Niliamka asubuhi niko naenda kuita pastor kumpa mtindo, sababu tulikuwa tunajenga kwa kanisa moja. Wakati nilitokea, bibi yake akatokea wa kwanza. Arambwira ngo uyu mupastoro wawe reve. Musiku muzasanga namukuye mu bwoko. Nikashtuka nikasema huyu mwanamke. Lakini wakati niliona ule mwanaume nikaona iko na nguvu, anawezi kukamata ule mwanamke anamfinyanga na hatapata namna ya kupumua. Mais parce que le pasteur basi anamsabote vile anataka. Ni pasteur anaishi kwa uchungu, lakini kwa sababu ya nini? Ya Yesu Kristo. Manake kuna mazuri pia kuna mabaya. Kuna wanamke ambao wameingia katika Yesu lakini hauna uwezo. Mama mwingine anawezi kufika na shida ika na kuchamba, lakini wakati unasema acha mimi hata nichamba kule, ngoja na mimi nimuonyeshe. Unaona mtu anatokea hapa, ule Mkristo atatoka. Naenda mnyumba, unasikia kama uchungu, roho inataka pasuka. Basi watanisikia watasema nini? Mimi Mkristo nimechambana. Basi unaona, manake kuna mazuri lakini kuna mambo mengine. Walikuwa na nini? Na mboga uchungu. Ingine walikuwa nayo kitu cha lazima. Walikuwa na mzee ambaye alikuwa anasimamia ile Pasaka. Kazi ya ule mzee ni kubambia habari za Misri. Kubambia nini? Habari za wapi?
Za Misri. Hata mko hapa Misri, wa babu zetu waliishi hivi, waliwapiga hivi, waliwafanya hivi. Haleluya!
Amen.
Ukikosa habari, mie ninapendaga habari, sijui na nyinyi kama mnazipendaga. Mimi ninaendaga kutafuta muvilaje wazee, mi nazungumza pamoja naye. Kuna mzee mmoja aliniambia aseme unaonaga ile kilalo ya Rwanguba? Nikasema ndiyo. Aseme sie njo tulikifanya tulijitengenezaka. Niko namuuliza miaka yake, ananionyesha sema, unaona ile miti, ile miti manake ile miti ninaishinda sababu waliipandaga na niko mwanaume. Ninaona huyu nasikia miaka yake namna gani kweli. Sasa kwa neema akaniambia seme kilalo, ile kilalo yeye aliitengeneza na njo anazala mtoto wa kwanza. Basi nikasema kilalo ilitengenezwa mu 1925, alikuwa na mtoto wa kwanza, manake alikuwa iko na maventa vende mule. Njo nikakamata ile venti kuongeza miaka yenye ilikuwa inapita, nikaenda kugundua miaka yake, nikakutana na wezi kuwa iko mu miaka 106 au 102 au 103. Manake mule nikakalikilie mule, kwa sababu nilikuwa najua historia kama ile kilalo ilitengenezwa mwaka gani. Sasa kukumbuka ni mzuri. Ule mzee ndio mwenye aliwaeleza kukumbuka mateso walioipitia Misri. Kuwaeleza mateso ilikuwa kuwaeleza mateso walioipitia Misri. Ya pili, kuambia jinsi walitoka Misri na jinsi walipita jangwa hata kufika Kanaani. Ya tatu, kuambia jinsi walipigana vita pamoja na mataifa munjia hata na kufika Kanaani. Ya nne, kuambia mwenye aliwapigania. Haleluya! Mwenye aliwapigania. Ya tano, kuambia mwenye aliwapatia Misri, bado mwenye aliwapatia Kanaani, kwa sababu haikukuwa nchi yao. Haleluya! Ile sababu kuwaeleza ile ilikuwa sababu ya nini? Munifuate, mimi niko nafundisha, niko nahubiri. Haleluya! Munifuate sana, kwa sababu mimi ni mwalimu, ni mchungaji, na mchungaji nafaa kuwa mwalimu. Sasa wakati baliwaeleza, ilikuwa kusudi wale watoto na wale wamama washike nini? Haleluya! Wakumbuke mateso. Hii mateso tuliitokaga namna gani? Kulikuyaga mtu mwenye anaitwa Musa. Ule Musa alikuwa anatokea wapi? Mungu alimkutana ndani ya nani, ya jangwa kwenye alikuwa kule Midiani, akamuita akasema akuye kutugomboa. Ule Mungu sasa ni Mungu gani? Ule ni Mungu wa baba yetu Abrahamu, ni Mungu wa Isaka, ni Mungu wa Yakobo, na ndiye Mungu wenu, na ndiye alitusaidia kupigana na mataifa, na ndiye alitupatiaga hii burongo yenye tuko nayo. Niwo wabutugabiye buno butaka ni ubwacu, niwo wabutugabiye. Haleluya. Leo Mkongo naonaga watu wanakuja wanakuintimidate, nasema hapa haiko kweli. None ufite igipapuro, uko na barua ya kuonyesha kama pale ni kweli. Mwani waulize, Mkongo huko makabila za mingi, nani mwenye iko na barua kama budongo ya Kongo ni yake? Banyarwanda, nani mwenye iko na barua ya Rwanda? Nani mwenye kuwa na barua ya Uganda? Resi, kwa sababu kama uko na pase inafaa ukuwe na nini? Na resi. Lakini Waisraeli walikuwa na resi ya Mungu ya kusema ninawapatia Kanaani, na ile mataifa yenye inadhibiti mule, mubaue, mubaue. Na kuua ni mzuri. Ni amri ya ngapi? Usiue.
So naona si mlibatizwaka, lakini nikileta kesho kitu unajua chenye kinawashinda, hamkumbuki. Hamkumbuke, mnalijua lakini hamfanye nini? Hamkumbuke. Inabidi kukumbuka. Haleluya. Ula natia kidole juu. Asante kiana, Mungu akubariki. Lakini sheria inasema usiue. Lakini wao na walikuwa wametoka ndani ya jangwa na Mungu amebambia wasiue. Lakini kufika Kanaani Mungu akabambia wafanye nini? Waue. Mungu akiruhusu hakuna dhambi. Mungu akiruhusu hakuna dhambi. Mungu akiruhusu hivi vikapu yenu ni vibebe. Mungu akiniambia ile vikapu ubibebe. Na usibebe na wako wanakuona kwa sababu wasiame au wasilete fujo. Ufike kule ubibebe. Kama Mungu ameniambia ninafika nina bibebe. Na mnasema yeye walituiba, waliiba na Mungu njoo alinituma. Si Mungu njoo mwenye alinituma ni bibebe. Na nina bibebe kwa sababu nina ruhusa ya Mungu. Hao walipata budongo kwa sababu ile budongo haikukuwa yao. Babo walikuwa watu, walikuwa Wakaldayo, hawakukuwa watu ya Kanaani. Walikuwa kule nani mailake mailane manini kule njoo ilikuwa kwao, lakini pale haikukuwa kwao. Abrahamu alienda kule kwa sababu Mungu njoo mwenye alimtuma kule, lakini kwa mwisho akasema ile budongo ninaiwapatia na muwaue wote. Lakini sababu ya mtu kutosikia, kutotii, wakasema hawa nao si tuwaue, hawa kwanza tuache. Zile taifa zenye waliacha zikamzala Goliati, akakuwa mwiba kwao, zikawazaa Wafilisti wakakuwa mwiba kwao, kwa sababu walizalau sheria ya nani? Ya Mungu. Bwana asifiwe. Ninawaambia kama walikumbuka hii kumbukumbu, ili kuwakumbusha ile ni kusudi wasitoke kwa Mungu wao kwa siku zote wanazoishi, wajue kama Mungu wao ana faida kwao na aliwatendea mambo ya ajabu. Bwana asifiwe. Huko mtu mwenye alipoteza nani wanaita nini hii ngao? Swahili nyingine wanaita nini? Hii ngao hii yenye inazuiaga mikuki na mishale. Hii yenye wanakamataga hivi, inachongwa hivi. Nilikuta mnani kwa tate alikuwa nayo. Mwenye alipoteza, nililumia sana sababu huko mzungu patiri mwenye alikuwa nazitafuta, mtu mmoja akaituiba akaenda iuzisha ule mzungu. Mtu wa jamaa akaiba tate baba, tate wa baba alikuwa amekufa na kunabakia tate mama. Sasa ule mwanamke wakaimuiba, ule bwana akaenda kuiuzisha ule mzungu. Nikasema umefanya kitu kibaya sana, kwa sababu hii ilikuwa inatuonyesha kama tate alikuwa mpiganaji wa ajabu, na sababu walikuwa wanamuuliza na mipaka ya Kongo na Uganda, kwa sababu alikuwa anaijua, kwa sababu alikuwa askari. Na hili lilitukumbusha vitu mingi sana, sababu tulikumbuka makazi zote alizofanya. Na tunapoona budongo wanasema tate alikuwa anakamata, anafika na kule, anafika na kule. Tunasema kumbe tate alifanya kazi. Na hiyo kama tate alifanya kazi. Hata tumekuwa wengi tumegabulana gabulana, lakini tungali na kasehemu kanani katate. Tunasema kumbe tate alijikaza. Wandugu wapenzi, huyu Mungu nao walipenda wawaeleze mambo yenye Mungu alifanya. Ninakwambia hauwezi kupenda mtu kama hakuna kitu chenye alishaka kufanyia. Haleluya.
Amen.
Nina ulizo yenye ninapendaga kuuliza na nyinyi mnataka niulize.
Mtu mwenye anajongeana na mwingine, muulize, mgeukiane, muulize, mwambie unanipendaka? Mmoja aanze kuuliza mwingine na mwingine aulize mwingine. Muulize tena, unanipendaka? Wamewashiria, mshimeshiria nini? Ndiyo. Ongeza muulize ulishaka nipa bibi. Ongeza muulize pale. Manake ni upendo tu wa kinywa, lakini upendo wa kinywa haufai. Upendo unaonekana kwa matendo. Mungu hawezi, hatuamini Mungu kwa bure. Waisraeli hawakuamini Mungu kwa bure. Waliamini Mungu kwa sababu aliwatosha Misri katika magumu na fimbo za kila siku. Walipenda Mungu kwa sababu aliwapigania katika mataifa. Walipenda Mungu kwa sababu aliwapatia udongo ya bure yenye hawakununua faranga. Akafukuza watu wengine bali wakadhibiti udongo. Bana wa Yuda wa Israeli walipendea Mungu bure. Eh? Haleluya. Sasa kuna Pasaka ya pili. Hii Pasaka ya kwanza ndiyo inatusukuma hata kutuingiza mpasaka ya pili. Pasaka ya pili sisi, haleluya, Waisraeli walikumbuka, walishiriki hii Pasaka juu ya ukumbusho. Haleluya.
Amen.
Na walikumbuka mambo mingi yale tumeyasema, lakini mateso ya kazi na fimbo, walikumbuka matatizo, walikumbuka, walikumbuka, walikumbuka mambo haya tumeyasema. Pasaka yetu ni tofauti ya Wayuda. Mnapofanya hivi, alisema msikose kunikumbuka. Fanyeni hivi kwa kufanya nini? Lakini pale chini kuna neno inaandikwa, mnapofanya hivi mnatangaza maiti yao hadi siku ya ukombozi. Haleluya. Ile neno katika Wakorintho wa kwanza sura 11 utapata mule maneno ya jana. Ndipo kwa maana Pasaka ya Kikristo haihusike tena na desturi za Pasaka ya Uyahudi. Haleluya. Wakristo hawasherekee sikukuu ya Pasaka ya Kiebrania kwa sababu ukisoma Wakorintho wa kwanza 5 mstari wa 6 hata na wa 7, nasema kama wengine Wayuda walitafuta mkate. Wayuda walitafuta nini? Lakini sisi tunatafuta mkate. Munisikilize vizuri, hii maneno sipaponyoke. Kwa leo tunatafuta mkate eh? Basi hamkufuata kwenye tumesoma katika Yohana, Injili ya Yohana. Yesu anasema nini? Wababu zenu walikula mkate huko jangwani, wakakula mkate wakati wanashiriki meza, lakini sisi, mimi ni mkate ulioshuka kutoka wapi? Mbinguni. Mkate yetu haina chachu. Mkate yetu inatengenezwa kwa ufundi, inatengenezwa. Mkate yetu ni ile ambayo ilitoka mbinguni, haikutoka ulimwengu. Ni ile mkate tunayomega kwa ukumbusho. Hii haiko njo mkate yenye tunatumia, yenye iko hapa kumeza. Hii ni ukumbusho ya kuonyesha mkate kamili tulioupokea kutoka wapi? Mbinguni ukashuka. Bwana sifiwe. Ile mkate ndiyo inatusaidia. Tunaendelea. Ya pili, Wakristo hawachinje tena kondoo ya Pasaka kama vile Waibrania, kwani Yesu Kristo ndiye kondoo. Mtu mmoja atusomee Yohana Injili ya Yohana sura 1 mstari wa 29. Sura 1 mstari wa 29. Tusome hii neno.
Yohana 1:29 inasema hivi. 1:29.
Inasema nini baba?
Kesho yake Yohana aliona Yesu anakuja kwake akasema, tazama mwana kondoo wa Mungu
Tazama mwana kondoo wa Mungu
anayechukua dhambi ya ulimwengu.
anayechukua dhambi za ulimwengu. Amina mchungaji. Haleluya.
Amen.
Yohana Mbatizaji wakati anapoona Yesu hakusema tazama Yesu, alisema tazama mwana kondoo wa Mungu. Sisi hatuna bezwe ya kuchinja kondoo kwa sababu tuna kondoo moja ambayo ilichinjwa kwa ajili ya kuondoa dhambi za wapi? Za ulimwengu. Na ile kondoo ni kondoo isiyokuwa na dosari, ni kondoo isiyokuwa na hatia, isiyokuwa na laana, ni kondoo nzuri, kondoo takatifu ambayo imechinjwa. Na ile kondoo kwa leo, ndio kwa maana kushiriki sie Pasaka hatuna tena lazima ya kuchinja kondoo. Lakini kama mmekachinja tu tunawezi kukadabi, tunawezi kukakula, lakini tunakakula tu sawa kawaida, lakini hatuikule sababu ni kondoo ya kuondoa dhambi. Hapana, tuna kondoo ambayo imechinjwa kwa ajili ya kuondoa dhambi. Ninataka kuwauliza kati yenu, haleluya, kati yenu ninataka kuwauliza, mtakatifu ambaye anajua kama yeye ni mtakatifu mwa hii kanisa kunakuwa na manabii na nini, mtakatifu mwenye tangu ameokoka, tangu amejua Yesu hayafanya dhambi tena, atie mkono juu. Kumbe mnafanyaga madhambi. Ya. Haleluya. Ninataka kuambia haingekuwa damu ya Yesu Kristo, hakuna hata mmoja ambaye angeweza kuingia katika ufalme wa mbinguni. Kwa sababu tunayo ile kondoo ambayo imechinjwa kwa ajili yangu na kwa ajili kwa kuzima. Biblia inasema kwa kuondoa nini? Dhambi za wapi? Za ulimwengu. Hawasemi hata za watu, wanasema dhambi za ulimwengu wote, anazikamata anazichukua. Haleluya. Jambo nzuri sana. Wakati ninafika hapa, njo ile inaniingiaka ndani, na mimi nasikia mimi napenda Yesu, na mimi nasikia ninampenda tena sana. Ninasema wale wenye hawajaingia ndani ya Yesu, kama ungelikuwa humu na haujampokea Yesu kama Bwana na Mwokozi, umepotea, umehoma, umepoteza kitu kikubwa. Sababu wewe ukiwa na Yesu, ninakwambia, hata niseme wazi, ninakwambia mzima mpaka leo dhambi zote alizofanya tangu mtoto hata zieke hivi zote, zile dhambi zingali pale mpaka aingie kwa Yesu, Yesu aondoe dhambi zake. Akisha kuondoa dhambi zake, akubaliwe naye kuwa mtakatifu, mtakatifu. Haleluya, haleluya. Lakini dhambi za ule zingali kwa sababu hajamwamini Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha. Ninakumbuka neno yenye Yesu nani Mungu alisema wakati Injili ya Yohana 13:16 inasema kwa kuwa Mungu alipenda ulimwengu akamtuma mwana wake wa pekee ili kila mtu yoyote atakaye mwamini, au handumje murahashira kadogo, kila mtu yoyote atakayefanya nini?
Mwamini.
Asifanye nini? Asipotee, bali apate uzima.
Mstari ya kushuka nasema sikukuja kwa ajili ya kuhukumu, lakini amekuja kwa ajili ya kufanya nini? Ya kutoa uzima, ili upate uzima na mimi nipate nini? Yesu hakukuja kuhukumu, hapana. Wale wenyewe watahukumiwa, kwa sababu Marko yeye anaandika atakayemwamini Yesu Kristo na kukubali atabatiziwa, lakini asiyekubali kumwamini amefanya nini? Amehukumiwa. Ni yeye amejihukumu yeye mwenyewe, hapana Yesu amemhukumu, kwa sababu amejihukumu kwa sababu hakumwamini Yesu Kristo, mwana kondoo wa Mungu, kondoo iliyochinjwa. Haleluya! Kondoo iliyopelekwa ikachinjwa, ikachinjwa. Haleluya! Wayuda ninawapenda. Dimanche nilizungumza neno jinsi Wayuda walipelekaga Yesu, wakampeleka kwa Pilato, wakaogopa kuingia mnyumba ya Pilato kusudi wasichafuke, lakini Yesu wakamuingiza munyumba ya Pilato yenye ilikuwa inachafuka. Ilikuwa aingie mule naye aende kuitakasa. Naye aende kuitakasa, kwa sababu hakukuja tu juu ya Waisraeli, alikuja juu ya ulimwengu wote mzima. Basi yeye wakamtoa sema. Pilato alikuwa anamsambisha kisha anatoka nje kuonana nao. Anamsambisha tena anatoka nje kuonana nao. Huyu mtu nifanye nini? Aseme hawawezi kuingia mnyumba ya mpagani, hawawezi kuingia ndani ya nyumba ya kafiri. Bwana sifiwe. Bwana sifiwe. Wandugu wapenzi, ninawaambia wakati huyu Yesu Kristo ninapokumbuka. Ya tatu, Wakristo hawakumbuke tena kutoka utumwani Misri kama Waibrania wanakumbuka, lakini siye tunakumbuka kufa na kufufuka kwa Yesu Kristo, msingi wa wokovu wetu. Haleluya. Sisi tunakumbuka. Mtu mwenye atakwambia munakumbuka nini? Tunakumbuka kufa kwa Yesu Kristo. Ya pili, tunakumbuka kufufuka kwa Yesu Kristo. Ya tatu, tunakumbuka misingi ya wokovu wetu. Unanielewa pale? Haleluya. Ni ile mambo tu tunakumbuka. Usipalapale tena na kuenda huko na huko. Mwalimu, nibyo twibuka gupfa kwa Yesu Kristo, kuzuka kwa Yesu Kristo, gukizwa kwacu, urufatiro rwo gukizwa kwacu, intangiriro yo kwizera kwacu, inkomoko, aho byakomotse, byakomotse, aho niho twibuka. Imani yetu imetokea wapi? Imani yetu ilitokea wapi? Misingi yetu ni ya wapi? Tuna misingi gani? Misingi hii yetu inahusika na kufa kwa Yesu Kristo na kufufuka kwake. Ni hapo kwenye misingi yetu ya wokovu inafanya nini? Inaanza. Hangekufa na kufufuka, ninakwambia kama hatuko kitu, kama tumepotea, na watu wengi hatungejua, lakini sababu ya kukufa kwake na kufufuka, mara moja imani yetu ikapata msingi isiyoweza kutikisika. Neno la Mungu linasema hata nguvu za kuzimu haziwezi kutingisa imani yetu, kwa sababu iko juu ya nini? Ya msingi mkubwa. Yesu, wengine walijaribu kumuiga, lakini wakakufa, hawakufufuka. Lakini yeye alikufa akafufuka. Haleluya! Alikufa akafufuka na hakumaliza. Leo teknolojia leo na sayansi ya leo, siku moja ni 24. Lakini ile wakati, sayansi ya ile wakati, siku moja ilikuwa 12. Ndio vile baba walikuwa wanahesabu 12. Hata waganga wangali wanahesabu vile.
Sababu Uganda wakikukatia kufungwa miezi 3, maana utafungwa mwezi 1 na nusu. Sababu wao wanahesabula usiku na mchana. Manake zile kama umeingia asubuhi mpaka kesho asubuhi, manake ni siku 2 umezimaliza. Sasa njo vile manake wao wanahesabulaka. Manake ukisikia mtu wako wamemfunga kule miaka 10, umchunge kwa miaka 5 atafunguliwa. Kwa sababu wao wanahesabula usiku na mchana. Na ile wakati kwa Yesu walihesabula usiku na mchana. Kwa sababu ni walimuzika ni soir vendredi, matin samedi ni siku moja. Soir samedi ni siku 2. Matin dimanche ni siku ngapi? 3. Basi haiko saa zile za 24. Hapana. 24 manake angelifanya mkaburi septambeze. Lakini yeye hakufanya zile, alifanya saa 36 na mara moja akatoka ndani ya kaburi. Na pale pale tukapata ushindi. Ninakumbuka pale kuna neno moja ambayo ninataka nipendeze. Bamama, haleluya. Bamama, mtie mkono juu. Haleluya. Muna bahati kubwa. Sababu mama moja ndiye alimuona wa kwanza. Bamama ndiye aliona Yesu mara ya kwanza na amefufuka. Abagore mu bihana ngenabo. Kwa mama Maria Magdalena kaenda kufika pale kukaburi akaonana na nani? Na Yesu na amefufuka. Na akafika akamwambia, akaambia Petro na Yohana, seme Yesu amefufuka nimemuona. Baba kimbia. Aseme Yohana alikuwa na nguvu, akakimbia sana. Haleluya. Haya. Yohana akafika kwa kaburi wa kwanza. Haleluya. Lakini na Petro naye akafika mkaburi wa ngapi? Wa kwanza. Hapana, wa pili, wa kwanza. Sababu Maria Magdalena alikuwa wa kwanza kumuona na Yohana akakuwa wa kwanza kukimbia kufika kukaburi. Lakini Petro yeye alipofika pale akasema, mbona vyote wamevimaliza? Mie nitoke hapa bila na mie nikose cha kufanya, mie nitashuka mkaburi. Anashuka mkaburi, anakamata na ile mavazi. Anasema, oh, kumbe amefufuka basi. Haleluya.
Amen.
Wanafunzi wawili wenyewe walikuwa wanatembea nao, Yesu akawatokea, akatembea ika anazungumza nao. Nao wakamuona, wakakuja wakasema Yesu amefufuka. Watu wakaanza tangaza pole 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 pole. Lakini kitu cha maana kilichonifurahisha wakati alifufuka, watakatifu wote wenye walikuwa wamekufa, ile kufufuka yake ikatingisa makaburi zao, nao wakafanya nini?
Amen, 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 amen.
Wakafufuka. Haleluya! Je, mnakumbuka ile? Ni ile mambo ambayo tunapaswa kukumbuka. Sawa nini? Sawa kado. Sawa souvenir, kama vile Biblia ya Kifaransa inasema. Souvenir ambayo tuliachiwa na Yesu Kristo ni ile ambayo tunapaswa kukumbuka ndani ya maisha yetu. Na ile tukisha kumbuka kazi zote alizofanya kwa ajili yetu, inatusukuma kumpenda sana. Inatusukuma kutembea katika mapenzi yake. Kama Yesu anakataa hii, na sisi tunasema hatuwezi kufanya hii kwa sababu Bwana yetu anafanya nini? Anakataa hii, na sisi tunakataa hii. Tunatembea katika mapenzi yake. Tunatembea vile anavyotaka. Tunaanza kutafutisha namna ya kumuiga ili tupate kufanana pamoja naye, ili tupate kutembea pamoja naye. Ndugu liye hapa, ninakutangazia kumuheshimu, kumpenda Yesu Kristo, kumfuata, kumwamini, lakini pia kujifunza kutembea sawa naye, ili kwenye unapotoka unamuita yeye ni karibu kwa kukushika mkono na kukusaidia hata na kukusamehe, ili upate na wewe kukaa ndani mwake, ili upate na wewe kubarikiwa pamoja naye.
Sisi hatuko tena kusema Yesu angali kaburini, alishakatoka, alifufuka limoja, hafufuke tena mara pili mara tatu kila mwaka. Hapana, alifufukaga siku ngapi? Moja tu, yeye ni hai. Lakini sisi hapa tunafanya ukumbusho kwa kukumbuka yale aliyofanya kwa ajili yetu, ili tupate kuyatangaza, tupate kuyaheshimu na tupate ituelekeze, tukikumbuka itulete kumpenda zaidi na kukaa katika mapenzi yake. Na Mungu abariki neno hili kwangu na kwenu.